Ndani ya sharia kuna vitu vinakubali kubadilika na kuna vitu havikubali kubadilika, viko hivyo hivyo vilivyopokewa. Mfano, masala ya ibadat haikubali kubadilika kat, kwa sababu hakuna ku upgrade ibada, haibadiliki. Ndio wakaita kwenye fiqh al-ibadatu tawqifiyya, ibada yafanywa vile ilivyopokewa. Sallu kama raaitumuni usalli, khudhu anni manasikakum. Bas. Masala ya ndoa ya misingi hayabadiliki. Kama ruhusa ni wanne ni wanne tu, hakuna mabadiliko. Katika mirath hayabadiliki, wa nusu watabaki kurithi nusu, wa robo watabaki kurithi robo, kwa sababu ni mfumo uliokamilika ndani ya Qur'an. Saumu haibadiliki, hija haibadiliki. Labda kinachobadilika ni wasaili ya kutekeleza. Kama hija, unaweza ukapanda kipando cha kufanya tawafu kwa wasiojiweza, ilikuwa hakuna pengine, ama ilikuwa ni farasi na ngamia, sasa ni magari na mengineyo. Lakini sio kwamba ibada ndio imebadilika, ni namna ya utekelezaji. Kuna wasail zinazosaidia. Haji haibadiliki, saumu haibadiliki, zaka haibadiliki, kurithi hakubadiliki, swala haibadiliki.